Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Yep. Nchini Kenya.
Jana ameweza kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na amezungumza vitu vingi ambavyo alitamani mashabiki zake waweze kuvijua pia.
Okay. Yep.
So sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusanua hivyo vitu baadhi kwa ufupi, au sio?
Ya kweli kabisa.
Kwa ufupi. Tanasha anadai bado yuko Nigeria bwana.
Unajua mimi nimeshangaa.
Eh?
Mimi nimeshangaa kama yuko Nigeria kwa sababu niamini mwezi nilipoona NJ siku ile ni nini nikajua labda yupo nyumbani au yupo na NJ kule.
Ah,
Au
wenda itakuwa alienda naye.
Kwa sababu ni muda mrefu sana sasa hivi.
Kweli.
Kutoka kipindi kile anasema kwamba ngoma yake haijatoka.
Kweli.
Akasema kwamba atakuwa ataenda Nigeria na kwenda Nigeria, ngoma imetoka kama ameenda Nigeria.
Kweli.
Umeona? Lakini mpaka sasa hivi bado yuko kule. Mwezi Ramadhani umemkuta kule kule. Ana mambo mengi.
Mambo mengi kule ndugu yangu.
Yuko vizuri.
Mziki kazi.
Ni mambo ya Naye kasema ni mambo ya mziki.
Mziki ulali. Mambo ya mziki Kwamba yuko kule kwa ajili ya mambo yake ya mziki. Kwa hiyo inawezekana ukiachilia mbali na yule na nani boy?
Na ni Bad Boy.
Bad Boy. Bad Boy yule ambaye alitoa na Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Nigeria.
Yeah, hii ngoma hii. Yeah.
Hii ngoma ya Complicationship.
Yep.
Kuna wasanii kibao pia ambao Tanasha huenda atatoa nao pia ngoma kwa sababu anadai kwamba yuko kule na anatengeneza nyimbo tofauti tofauti, nyimbo mbalimbali. Na kama si na akasema kwamba kama si album Basi atatoa EP mwaka huu huu.
Basi ni EP. Kwa sababu kasema kwamba hivi nyimbo 7 zimekamilika, Kama ataishia zile nyimbo 7 itakuwa ni EP.
Kila kitu.
Lakini kama atapata nguvu ya kuongezea zile 3 zifike 10, anatoa albamu. Umeona, kwa maana yake albamu muda wote zikatoka au EP kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa nyimbo 7 zimekamilika, kwa kama ataongeza zile 3 zifike nyimbo 10, ikamilika albamu, anatoa albamu. Kwa hiyo Tanasha yuko moto.
Yuko Mmoja kati ya wadada ambao kwa sasa hivi ni amsha popo.
Yuko vizuri sana, yuko vizuri. Yeah, yuko amekuja kwa kasi na anaambia mashabiki zake kidogo hizi nyimbo zitakuwa na sound tofauti na ile ambayo mmemzoea. Kwa hiyo anahisi kwamba nahisi inaweza kuwa ni ngumu watu kunielewa, lakini naomba tu wanipokee.
Mwisho wa siku watanielewa.
Watanielewa tu kwamba anachoimba ni kipi.
Kwa maana yake anakuja tofauti.
Anakuja kitofauti na nyimbo ambazo tumeshazizoea kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Anakuja kivingine. Kwa hiyo maana yake tumsubiri tuone itakuwaje. Si mwezi Ramadhani watu wanaweza kaisha akiwa kule Kenya, Nigeria, au anaweza kaja muda sio mrefu. Tuone itakuwaje. Ila ni mdada ambaye ameonyesha kwamba anaonyesha kupambana kwenye game.
Kweli. Sasa kwa kufanya hivyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch kurudi Afrika Mashariki si leo.
Sio leo.
Bado kwanza.
Bado sana, bado sana sana, bado. Kwa hiyo bado anapambana kule kuweza kutanua wigo wa muziki wake. Leo au kesho naye awe Tanasha mwingine ambaye tofauti ambaye tumeshamzoea. Amefanya collab anakuambia nyimbo zangu zitakuwa na Kiswahili lakini Kiswahili kitakuwa kingi.
Okay.
Unaona zitakuwa sana Kiswahili lakini Kiswahili sio Kingi.
kingi.
Yani kwa maana yake tutegemee vizungu vya kutosha kwa sababu kule Nigeria wanaongea Kiingereza afu naye pia Kiswahili sio kama ni mtaalamu wa Kiswahili sana.
Okay.
Kiswahili anaweza weza lakini sio kivile kizungu sana. Kwa hiyo kama atafanya collab na watu wa nje kama Nigeria kule, kwa tutegemee ya ataimba sana Kiingereza kuliko Kiswahili.
Okay. Tanasha Donna Oketch bwana. Nimesikiliza pale mwisho anaambiwa kwamba msalimie Wizkid, msalimie Davido, msalimie Burna Boy, msalimie Yemi Alade.
Tiwa Savage, Yemi Alade.
Akasema, akaanza msalimie Yemi Alade. Alafu baadaye akasema nani mwingine, nani mwingine, nani? Tiwa Savage. Unajua kwa nini amekumbuka sana Tiwa Savage?
Yep.
Tanasha Tiwa Savage yuko kichwani mwake kwa sababu ndio role model wake. Sasa alisema hivyo kwamba yule nafuatilia, namfuatilia sana Tiwa Savage.
Yeah. Nafuatilia sana Tiwa Savage kwa sababu asema katika madada ambao wanaimba wanamuinspire ni Tiwa Savage, afa akamwekaga na nani yule mbongo hapa, nani yule nani Mdee.
Wana inspire. Nani?
Nani?
Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee. Sema, unataka kusema kidogo kusema Halima Mdee, anasema, naingia tena kwenye siasa tena ndugu yangu.
Vipi mwanangu?
Mambo mengi, unajua wanasiasa ni wako wanatuvuruga hapa, kuna majina yao yanakaa kichwani yani.
Mambo mengi.
Kwa maana akasema Vanessa Mdee pia ni mdada mmoja ambaye alikuwa anamfuatia sana kwenye game na alikuwa anapenda Nandy pia, unaona.
Nandy.
Kwa ndio maana pia ameweza kutaja. Sasa huenda tukapata collab kubwa sana.
Naombea sana hicho kitu.
Collab kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, unajua tumuombee tu afanikishe kwa sababu ana nia.
Naombea hicho kitu bwana.
Yaani ile wasema nia tunayo, nguvu tunazo, sasa tunashindwa nini? Kwa maana yake ukiweka kitu Ukiweka nia kwenye kitu fulani alafu kaonyesha nguvu zako, pia Mungu aga anafungua njia.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ukiona kule Tanasha siku nyingi Labda ndo harakati za mziki nini hadi zikamilike nini amalize mambo yake alafu arudi.
Achie sasa video vipi bwana? Au mfungo
Kwa maana yake
Mimi nilikuwa nataka achie hii video ya nani ya hii ngoma Complicationship.
Okay, yeah, of course. Labda mfungo pia inaweza kama umembana sana.
Okay.
Alafu pia nanili ile ahadi yake albamu kumbe inaweza kuwa kweli ni ya kweli ambayo ilikuwa anasema 2021 ataachia albamu ya.
Albamu.
Kwa hiyo inaonekana kweli
Kitu cha kwanza hicho ametimiza.
Anataka kutimiza, anataka kufanya vitu, anataka kutimiza malengo basi.
Sasa jitahidi tu bwana, tatu tu. Sasa amesema kwamba kuna ngoma 7, akikomea hapo EP.
Ngoma 7 EP.
Akiendelea album. Sasa bora tu atoe album.
Kwa inabidi tu atoe albamu, yeah, kwa sababu ngoma tatu kweli kuzuia kutoa albamu na kutoa EP sawa EP, lakini haitahesabika kama ni albamu.
Yaani haitakuwa na uzito kama ambao
Lakini ukisema ni albamu ukatoa sasa kwamba hii hapa albamu na achia. Achia bana, kwani shingapi? Watu wanataka mziki mzuri sasa hivi, watu wa enjoy. Kwa hiyo maana yake
Na kama amebadilika mle ndani, manake labda atakuja kivingine, manake ngoma za kuchezeka, sio tena sawa sawa, manake ngoma mahadhi ndio maana akasema mtanizoea tu, lakini sitakuja kama ambavyo nilivyokuwa.
Lazima style tofauti tofauti yani. Hivyo hivyo. Mmenizoea, sound imebadilika nini kidogo, amesha improve baadhi ya vitu, ameshakutana na wasanii wakubwa. Unajua ukikutana na msanii anaweza kukwambia ukiimba style hii kidogo huu muziki umeshahama siku hizi. Yaani watu wanataka muziki fulani ya kubang, unajua muziki fulani hivi ya kuchezeka. Sio yani mtu akiwasha tu muziki anaanza kutikisa kichwa. Unaona, sio muziki anaanza kusikitika. Kwa hizi muziki hizi zitakubadilisha swag, ubadilishe sound, ubadilishe kila kitu, hadi na melody. Kwa hiyo unajikuta mtoto anatengenezwa upya kwa sababu amekutana na watu tofauti tofauti. Anakuwa fundi wa muziki.
Kirudi hapa kuja kuwa ni vitu vingine. Kwa hiyo manake kama albamu anakamilisha, manake hata record label 2025 tutarajie pia. 25 22.
Si sema 22 hiyo mwaka, si mwakani, si 23.
Record label alisema ni 25 katika Ha?
Si 23 hivi. 25 mara pale sana. 25 malengo.
Aliweka karibu karibu.
Aliweka kama hivi 23, kama sijakosea 23 hivi, 23 hivi nice.
Atafungua record label ambayo itasaini wanawake tu.
Mungu amjalie.
Na wengi wa Kenya.
Mungu amjalie kwa sababu aliona ana maono marefu sana, ana maono ya mbali kwamba mziki wa Kenya wanawake kidogo wapo nyuma, yani wanawake sio tofauti na sisi na wanaume ambao wanapambana kupush mziki ufike mbali zaidi.
Chini.
Lakini si wanawake tupo kama vile tupo slow sana. Wanawake wa kina Tanasha, sio mimi jamani, sisi wanawake kina Tanasha yani aliona kabisa mziki wao upo
Mimi mwenyewe nimesema nimekusikiza, vipi tena jamaa yangu huyu?
Wa kina Tanasha yani mziki wa madada wanaimba hawajitumi kivile, kwa hiyo inabidi atafute namna ya kuweza kuwabeba madada ili waweze kufika mbali zaidi na wao.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yuko vizuri. Sasa mimi nawaza sana NJ, kama NJ atakuwa Kenya, basi NJ anaishi kibishi. Atakuwa anamjua yule anaishi naye, yule anti yake, yule ambaye anamuita yule mama mdogo, kuliko Tanasha Donna Oketch, maana Maza anapiga ruti sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.